Lakini ukweli ni kwamba Shomari Kapombe alikuwa na faida na ule mpira na alifika kwa wakati kwenye eneo la mpira kwenye tukio. Beki alikuja na zote. Nikisema zote maana yake naelewa 4x4.
4x4.
Alikuja na zote Akiamini kwamba ile 4x4 yake anakwenda kupiga mpira moja kwa moja.
Katandika reli.
Angefanikiwa, ilikuwa tackling moja nzuri sana ambayo angeweza kuifanya. Lakini sasa alichelewa. Baada ya kuchelewa alikutana na Shomari Kapombe. Na Shomari Kapombe kama asingeruka, umeelewa vizuri?
Yes.
Inamaanisha kwamba angepata ajali kubwa zaidi. Shomari Kapombe aliruka baada ya kuona usalama wake hauko sehemu salama. Aliruka. Wakati anaruka akiwa hewani, alipokuwa ameruka yule beki, kukawa na mgusano kati yake yeye na Shomari Kapombe wakati Shomari akiwa hewani. Tafsiri yake ni kwamba kama angeruka asingekuwa na contact na beki. Inamaanisha kwamba yeye alikuwa na faida ya moja kwa moja kuuwahi mpira na kufanya madhara mengine zaidi. Lakini kwa yeye kwenda kumgusa pasipokuwa na mpira, pasipokuwa na mguso wa mpira, ilistahili kuwa penalty. Sasa sijajua kwamba penalty watu wengine wanatafsiri kwamba mpaka waone damu au waone mfupa unaning'inia kwamba hii ni penalty. Lakini kiukweli ni kwamba beki hakuruka katika usalama wa kujali usalama wa mwenzake. Na Kapombe alikuwa makini kuangalia usalama wake. Alipokuwa hewani, wakati akiwa hewani, mgusano ulikuwepo kati yake yeye na beki. Kwa hiyo ile ilistahili kuwa penalty na walipata penalty halali na Rushine De Reuck alifunga penalty nzuri. Naiona kwamba itakuwa dabi ngumu, dabi ambayo itakuwa yenye mvuto wa hali ya juu. Lakini pia kwa upande wangu naiona kabisa bado Simba ina kazi ya kufanya kwenye kupata matokeo dhidi ya Young African. Yaani inatakiwa ifanye kazi ya ziada. Sio kwamba haiwezi kupata matokeo mbele ya Yanga, lakini inatakiwa ifanye kazi ya ziada. Kwa sababu kisaikolojia Simba bado hayuko vizuri ukimlinganisha na Young African. Lakini pia ukija kuangalia katika muungano wa kikosi, Simba bado haijakuwa familia kama ilivyokuwa Young African. Ukiangalia Young African maingizo mapya ndio namzungumzia Buba, Allan Okello na Depo ambao hawa sasa na ni maingizo ya dirisha dogo ndio ambao kidogo wanaanza kujitokeza kwenye first 11 ya Young African pamoja na Damaro Camara. Si unanielewa vizuri hapo?
Yes.
Lakini the rest ni wachezaji ambao tayari wanajuana vizuri, wamecheza msimu mmoja, wengine wana nusu msimu. Tayari wanajuana vizuri ukilinganisha na Simba Sports Club, ambapo ukiangalia Simba maeneo mengi ambayo yanaleta umuhimu katika timu ni maingizo mapya. Kwa hiyo ina maana kwamba hapo ni kwenda kutengeneza confidence, kwenda kutengeneza hali ya winning spirit ili kuweza kujihakikishia kwamba wanaweza kucompete kwenye mbio za ubingwa.
Namungo dhidi ya Young Africans moja kwa moja twende kuiangalia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao pia jana walikuwa na mchezo dhidi ya Wajelajela na wote walikuwa ugenini kwa maana Tanzania Prison. Nao Simba walipata mkwaju wa penalty ambapo faulo alichezewa Shomari Kapombe.
Ndio.
Pia imezungumzwa sana huko mitandaoni kwamba haikustahili kuwa penalty.
Hapo hiyo bado balance inafanyika hapo. Hiyo tunahitaji tunaita Kariakoo Derby balance au ni nini? Lakini ukweli ni kwamba Shomari Kapombe alikuwa na faida na ule mpira na alifika kwa wakati kwenye eneo la mpira kwenye tukio. Beki alikuja na zote. Nikisema zote maana yake naelewa 4x4.
4x4.
Alikuja na zote Akiamini kwamba ile 4x4 yake anakwenda kupiga mpira moja kwa moja.
Katandika reli.
Angefanikiwa, ilikuwa tackling moja nzuri sana ambayo angeweza kuifanya. Lakini sasa alichelewa. Baada ya kuchelewa alikutana na Shomari Kapombe. Na Shomari Kapombe kama asingeruka, umeelewa vizuri?
Yes.
Inamaanisha kwamba angepata ajali kubwa zaidi. Shomari Kapombe aliruka baada ya kuona usalama wake hauko sehemu salama. Aliruka. Wakati anaruka akiwa hewani, alipokuwa ameruka yule beki, kukawa na mgusano kati yake yeye na Shomari Kapombe wakati Shomari akiwa hewani. Tafsiri yake ni kwamba kama angeruka asingekuwa na contact na beki. Inamaanisha kwamba yeye alikuwa na faida ya moja kwa moja kuuwahi mpira na kufanya madhara mengine zaidi. Lakini kwa yeye kwenda kumgusa pasipokuwa na mpira, pasipokuwa na mguso wa mpira, ilistahili kuwa penalty. Sasa sijajua kwamba penalty watu wengine wanatafsiri kwamba mpaka waone damu au aone mfupa unaning'inia kwamba hii ni penalty.
Yes.
Lakini kiukweli ni kwamba beki hakuruka katika usalama wa kujali usalama wa mwenzake. Na Kapombe alikuwa makini kuangalia usalama wake. Alipokuwa hewani, wakati akiwa hewani, mgusano ulikuwepo kati yake yeye na beki. Kwa hiyo ile ilistahili kuwa penalty na walipata penalty halali na Rushine De Reuck alifunga penalty nzuri.
Yes, pengine labda kama haujawahi kunisikia leo nazungumza tena. Ukiona siku inacheza Arsenal na siku hiyo hiyo wanacheza Young Africans, ni ngumu sana hawa wawili wote kupata matokeo. Na ikitokea wote wamepata matokeo, basi kuna mmoja kati yao kutakuwa na Kelele kelele.
kelele kelele. Ndio.
Jana tumeona ushindi wa Young Africans umeingia dosari.
Ndio.
Kwa maana hiyo pia ya Arsenal alikuwa na mchezo dhidi ya Tottenham Hotspur.
Ndio.
Lakini Jumapili ijayo Arsenal atakuwa dhidi ya Chelsea.
Ndio.
Young Africans atakuwa dhidi ya Simba Sports Club.
Ndio.
Kama kawaida akicheza siku moja. Kwako wewe Steven Mwana wa Mapunda, nani atakuwa na wakati mgumu? Je, ni Arsenal dhidi ya Chelsea ama Young Africans dhidi ya Simba?
Nikiangalia hapo wakati mgumu mi nauona Chelsea atakuwa na wakati mgumu dhidi ya Arsenal. Nauona wakati mgumu kwa sababu Arsenal amekuwa akidisappoint sana katika maeneo mengi sana ambayo watu walikuwa wanategemea aweze kufanya kitu. Ana disappoint sana. Arsenal pia kadhalika. Lakini ukipima mizania hizi timu mbili, naiona nafasi kubwa kwa Arsenal kuweza kupata matokeo dhidi ya Chelsea, ingawa Chelsea yeye ni bingwa wa dunia, usisahau hilo.
Yes, hilo hatuwezi kusahau.
Hilo usisahau.
Hilo halisahauliki.
Lakini katika mwenendo wa EPL tunaona kabisa kwamba Chelsea sasa anaanza kuzingua. Na hadi kuna wengine wanaenda mbali zaidi kwamba anamwandalia top 4 Manchester United.
Yes.
Umeelewa vizuri?
Sahihi.
Kwa mimi naiona nafasi ya Arsenal kuweza kufanya kitu kikubwa katika mchezo huu. Lakini pia nikija katika eneo la mfanano kwamba Arsenal na Yanga wakicheza pamoja kuna na timu inakuwa na wakati mgumu. Kwangu mimi kidogo hiyo sijafanya follow up ya kutosha kwamba inakuwaje, lakini ukweli ni kwamba dabi ya Kariakoo naiona kwamba itakuwa dabi ngumu, dabi ambayo itakuwa yenye mvuto wa hali ya juu. Lakini pia kwa upande wangu naiona kabisa bado Simba ina kazi ya kufanya kwenye kupata matokeo dhidi ya Young African.
Yes.
Yaani inatakiwa ifanye kazi ya ziada. Sio kwamba haiwezi kupata matokeo mbele ya Yanga, lakini inatakiwa ifanye kazi ya ziada. Kwa sababu kisaikolojia Simba bado hayuko vizuri ukimlinganisha na Young African.
Yes.
Lakini pia ukija kuangalia katika muungano wa kikosi, Simba bado haijakuwa familia kama ilivyokuwa Young African. Ukiangalia Young African maingizo mapya ndio namzungumzia Buba, Allan Okello na Depo, ambao hawa sasa na ni maingizo ya dirisha dogo ndio ambao kidogo wanaanza kujitokeza kwenye first 11 ya Young African pamoja na Damaro Camara. Si unanielewa vizuri hapo?
Yes.
Lakini the rest ni wachezaji ambao tayari wanajuana vizuri, wamecheza msimu mmoja, wengine wana nusu msimu. Tayari wanajuana vizuri ukilinganisha na Simba Sports Club, ambapo ukiangalia Simba maeneo mengi ambayo yanaleta umuhimu katika timu ni maingizo mapya.
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba hapo ni kwenda kutengeneza confidence, kwenda kutengeneza hali ya winning spirit, ili kuweza kujihakikishia kwamba wanaweza kucompete kwenye mbio za ubingwa. Kwa upande wangu mimi ninachokiona ni kwamba Simba anakuwa na wakati mgumu zaidi ukimlinganisha na Young African, ila haiondoi kuwa utakuwa ni mchezo mgumu na mchezo wenye kuvutia zaidi.
Yes, haiondoi kuwa utakuwa ni mchezo mgumu, lakini pia ni mchezo wa kuvutia zaidi. Hivi ndivyo ambavyo amemaliza Steven Mwana wa Mapunda. Lakini wewe mtazamaji wa